Baadhi ya viongozi na wazazi pamoja na wanafunzi wanaosomea shule zilizokumbwa na msukosuko wa usalama kaunti ya Baringo na Elgeyo Marakwet wanalalamikia mipango ya serikali kuwatuma wanafunzi kufanyia mitihani katika shule nyingine. Viongozi wa eneo hilo wakisema kuwa mipango hiyo itawaathiri watahiniwa wanaotoka maeneo hayo, haswa kuhusiana na hali yao ya usalama kwenda kusomea maeneo mengine. Katibu wa Elimu Julius Jwan aliyezuru eneo hilo ameahidi kuwa Wizara ya Elimu inashirikiana kwa karibu na Wizara ya Usalama kuhakikisha hali salama kwa wanafunzi hao. Zaidi ya shule 17 kaunti ya Baringo zimeathirika na kufungwa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara.
When you want to merge examination centers without a provision of where the children will be staying during the period of examination, it is like you are denying their right to do exams. You are denying their academic achievements. It is even worse now in Baringo. The government has failed in terms of security.